Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qal. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu ambao mnafuatilia vipindi vyangu hivi, leo katika kipindi changu hiki wallahi nakuja kuelezea mambo mazito sana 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 ambayo huwezi amini macho yako. Mada inaitwa sihru sha'r, uchawi wa nywele, uchawi unaotumika kwa nywele zako wewe, mama yangu, dada yangu, shangazi yangu, kaka yangu. Uchawi wa nywele ni uchawi hatari sana, na nitakupa hata marajii hata kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, namna gani uchawi wa nywele unavyofanya kazi katika mwili wa mtu. Wallahi, mtu akipigwa uchawi wa nywele, yani ni zaidi ya mapigo 7 aliyopigwa nayo. Yani unakuwa ni mkali sana sana sana, na utakuja kukuta kwamba mtu wa aina hii aliyepatwa na maradhi ya uchawi wa kurogwa nywele zake atakuwa na maradhi mengi sana katika mwili wake, mengi sana itaibuka hapo. Itaibuka maradhi ya presha, yataibuka maradhi ya sukari, yataibuka maradhi ya ukimwi pia, yani kana kwamba ni ukimwi lakini sio ukimwi. Yani subhanallah, naomba unisikilize ujue nini kinachoenda kutokea katika kipindi changu hiki kinachoitwa Sihr Ash-Sha'ri, uchawi kwa kutumia nywele za mwanadamu na nini suluhisho lake kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ikhwani, ndugu yangu, rafiki yangu, mama yangu kipenzi, baba yangu kipenzi, ni kuombe hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja. Kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri ambalo linalohusu katika maisha yetu na utatuzi wa maisha yetu, mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, leo mada inaitwa sihr ash-sha'ri, uchawi kwa kutumia nywele. Kwanza tuanze kuelezea namna gani umuhimu wa nywele katika mwili wa mwanadamu au umuhimu wa kichwa hiki ambacho kilichobeba nywele katika mwili wa mwanadamu. Tunasema maarufu tibia, inatambulika kitiba kabisa kidaktari, anna mukhul insan huwa markazu raisiyya almuhaimin walmusaitir ala a'dha'i jasadi wa hawasihi, kwamba ubongo wa mwanadamu ndiyo markazi kiongozi, ndiyo sehemu kiongozi kabisa ambayo inayohukumu na inayotoa maamuzi na inayofikiria na nini na cha kuamua katika viungo vyote vya mwanadamu na vile ambavyo viungo vyenye kuleta hisia kwa mwanadamu. Viungo vyote vyenye kuleta hisia kwa mwanadamu vinapeleka taarifa katika ubongo, na ubongo ndio unaojua nini cha kufanya, nini kipunguke, nini kiongezeke katika hali ya namna hiyo, na ndiyo maumbile yake Allah tabaraka wa taala aliyetuumba. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza ya somo ya kipindi hiki kinachoitwa Sihru Sha'ri, uchawi kwa kutumia nywele. Hii ni sehemu ya kwanza.
Katika hali za namna hiyo tunasema wa maana dhalika anna likulli udwi wa likulli hasa markazan fil mukhi. Katika hali ya namna hiyo tunatambua ya kwamba kwa kila kiungo katika mwili wa mwanadamu na kila hisia katika mwili wa mwanadamu zina senta maalum katika ubongo wa mwanadamu. Mkono una senta yake katika ubongo wa mwanadamu. Mguu una senta yake maalum katika ubongo wa mwanadamu. Kama ni jicho kuna senta yake maalum katika ubongo wa mwanadamu. Kama ni kiuno kuna senta maalum katika ubongo wa mwanadamu. Yaani sehemu zote ambazo za mwili wa mwanadamu zina sehemu yake katika ubongo wa mwanadamu, ili kupeleka taarifa kwamba hapa kuna tatizo, hapa kuna shida, hapa kuna kadha wa kadha. Katika maumbile yake Allah tabaraka wa taala ndiyo kamuumba mwanadamu katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo anasema yursili ilaiha isharati, kwamba kiungo hicho kikipata athari kinapeleka taarifa katika ubongo kwamba jamani, mimi huku kidole shahada nimepata tatizo, nimegongwa na mlango au nimegongwa na jiwe, kwa hiyo ninaumia huku. Taarifa zinapelekwa katika ubongo na ubongo unapeleka taarifa mwili mzima kwamba kidole shahada kimepata tatizo. Hivyo ndivyo maumbile ya Allah tabaraka wa taala. Anasema fa'indama yadhurru al-insan, wakati mwanadamu anapopata madhara, fayursilu al-adwi isharatan ila markazi ar-raisi lahu fil mukhi, basi kile kiungo maalum kilichopata athari kile kinapeleka ishara, dalili, taarifa katika ubongo, na ubongo ndio unaleta hukumu katika mwili mzima kwamba sehemu fulani pameleta shida fulani. Fayushiru bil alami, na hapo ndipo pataanza kuletwa patakapopatikana taarifa ya maumivu kwamba sasa kidole kina maumivu, sasa mguu una maumivu, sasa shingo lina maumivu na vitu vya namna hiyo, kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo fayursilu isharata ila lisani fayataawuhu, basi baada ya hapo ule ubongo unaleta taarifa katika ulimi. Ulimi nao unaanza kuongea, unasema mkono wangu umeumia, nimejikata na wembe, nimejikata na kisu, nilikuwa nakatakata vitunguu, kisu kimenikata. Tayari ulimi unaongea kwa sababu taarifa, ulimi umepewa taarifa na ubongo, ambao ubongo umeletewa taarifa na kile kiungo ambacho kilichoumia. Hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu. Kwa hiyo fasubhana man khalaqa fasawa wa qaddara fahada, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa fasawa, kamuumba mwanadamu na akamsawazisha vizuri kabisa, ahsana taqawimi, katika maumbile mazuri, wa qaddara fahada, na akaweza kumkadiri mwanadamu na akaweza kumuongoza mwanadamu. Kwa hiyo tunasema fa idha qaraba shakhsi isba'ahu min almuwaqqad, mwanadamu anaposogeza kidole chake sehemu ambapo ndipo penye matatizo, fa innal usbu'a tursilu isharatan sari'a ila almarkazi fi mukhi, kwa hapo kidole kitapeleka taarifa mapema sana katika kuleta ishara ya markazi yake, ya senta yake muhimu katika ubongo, kwamba hapa kidole mimi nilipokwenda kuna moto, nimeungua. Kwa hiyo hapo nisiguse wala nisitie mkono, au mguu usiende pale, mimi mwenzako nimeenda pale nimeungua. Hivyo ndivyo ilivyo katika maumbile ya mwanadamu. Fayati alawamiru min hunaka bilibtiadi faura ani muwaqqadati ani mawqad. Anasema basi taarifa hiyo ikishafika katika ubongo, basi inaletwa taarifa, hukumu haraka sana, yani hata sekunde ni kubwa, kwamba hapo kidole ulipokaa sio mahala pako, toka haraka sana, utaungua. Na mkono unatoka sehemu ambazo zilikuwa na hatari, au we mwenyewe unajitenga mbali na sehemu zilizokuwa na hatari. Haya ndiyo maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu katika ubongo wake. Fatabad alyadi anil mawqad, anasema mkono unaweza kujitenga mbali na sehemu ambapo penye kuwaka moto na kadhalika. Kullu hadha yatimu fi khilali waqti la yatajawaz athania. Anasema yote haya, maamuzi haya, yani taarifa kupelekwa katika ubongo na hukumu kutoka kwenye ubongo kwenda katika mwili mzima au kwenye kiungo husika, hayachukui muda mrefu, ni chini hata ya sekunde.
Yani ile taarifa kwenda na kurudi ni chini hata hiyo sekunde, ni theluthi ya sekunde, tayari taarifa zishakwenda kwenye ubongo na kurudi katika kutoa maamuzi. Fasubhana khallaqun adhim, ametakasika Mwenyezi Mungu muumbaji tena mkubwa wa uweza wake, badiu samawati wal ardi, ambaye ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, ndiye huyo aliyemuumba mwanadamu katika hali za namna hiyo. Sasa basi tunasema fa idha amila sahiru amalahu as-sihr ash-sha'ri, mchawi anapofanya sasa uchawi wake kwa kutumia nywele zako za kichwani kwako. Mchawi anapofanya uchawi wake kwa kutumia nywele zako za kichwani kwako, watasallutu aljinniyi ala almukhi, na kumsalitisha zile nywele baada ya kuwa zimeshatengenezwa na kuchanganywa vitu kadha wa kadhaa, kisha pale anazalika sheitani, sheitani la kichawi, sheitani linalotumwa. Mtu anatumiwa jini, anatumiwa jini, na jini yule anakuja moja kwa moja mpaka katika ubongo wa mwanadamu na kwenda kujikita huko. Fayastaqiru fi markaz alladhi kallafahu bihi sahir. Kwa hiyo yule mchawi, yule shetani ataenda kukaa katika ubongo wa mwanadamu, sehemu ambapo alipowakilishwa na yule mchawi mwenyewe. Mchawi baada ya kuwa ameshafanya kisamu zake, amefanya maapizo yake kwamba sasa namroga fulani bin fulani, mwili wake uwe kadha wa kadha, asiwe na hisia yoyote, asiwe na maamuzi yoyote, asiwe na ufahamu wowote, asiwe na akili yoyote, asiwe na nguvu zozote, asiwe na yani avuruge mali zake, yani vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ile shetani linapotoka pale linakuja kumvaa yule mtu kwa namna ambavyo lilivyowakilishwa na kuapizwa na yule mchawi, liende likafanye nini kwa yule mtu, na kwa namna lilivyoazimiwa lile shetani liende likafanye nini kwa yule mtu katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo linaenda kukaa katika ule ubongo ule wa mwanadamu. Fayastaqiru fi markazi as-sam'i, edha linaweza likaenda kukaa katika center, katika ubongo ambao ni center ya kusikia, na hapo mtu akapata ukiziwi, au albasar, au likaenda kukaa katika senta ya jicho katika ubongo, kitendo ambacho kitapelekea huyu mtu asiwe anaona, akavaa miwani na kuvaa miwani asione, akachubuliwa macho asione. Lakini pia awili yadi, au ikaenda kukaa katika senta ya mkono katika ubongo, mkono wake ukawa hauleti hisia yoyote, mkono umepooza tu, mkono hauna chochote kile unachofanya. Au rijili, au katika mguu nao ukawa hauna taarifa zozote katika senta yake ya ubongo, kwa mguu ukawa haufanyi kazi yoyote, ukawa mlemavu. Au ghairiha, au kama sehemu nyingine, mathalan sehemu za siri za mwanamume zikawa zimekufa kabisa, hazina hisia yoyote zile kabisa, yani katika ubongo wake. Kumbuka hata sehemu hiyo nayo inahitaji fikra yako na akili yako iwe imetulia ili uweze kuimudu ndoa yako. Lakini sasa unakuta kwamba fikra zako, akili yako, ubongo wako umekufa kabisa katika sehemu hiyo ya kihisia, ya kimapenzi au ya kujamiana. Unajikuta wewe yani hata ile hamu huna kabisa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru sana sana sana. Na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, nikaamua nikutengenezee dawa maalum kabisa, dawa mujarabu kabisa, dawa ambayo haina shaka ndani yake, haina kimiaia, haina chemical, wala ni dawa ambayo haina shirikiyat, haina ushirikina wa aina yoyote. Ni dawa hii, na nikaipa jina iwe jepesi hata kwako wewe kunambia, naambie nataka dawa ya nywele, ya uchawi uliotengenezwa kwa nywele. Nataka dawa ya uchawi uliotengenezwa kwa nywele ili niende kuondosha tatizo hilo. Biidhnillahi tabaraka wa taala utaenda kuondosha kwa matatizo yote na yote ambayo yaliyokukabili. Ikhwani, ndugu zangu, haya ninakufikishia ikiwa ni sehemu hii ya kwanza ya uchawi wa nywele. Ni sehemu ya kwanza katika uchawi wa nywele. Nitakuja sehemu ya pili ya kuelezea uchawi wa nywele na mabalaa yake, namna gani uchawi wa nywele umethibiti katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na namna gani uchawi wa nywele umethibiti katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, kwamba hawa wachawi hawana maana hata kidogo, yafaa kuwakimbia, yafaa kujitenga mbali na amali zao na kujilinda mili yetu na kuitibia mili yetu ambayo tayari imeshapata athari ya Uchawi wa aina hii, uchawi uliotumika kwa nywele zetu. Ndipo pale utakuta watu wamelala, akakuta sehemu moja ya kichwa chake kimenyolewa, katikati nywele zimeisha tu, huku kwenye uchogo hana nywele, mwingine mpaka anafika kuweka yale mawigi yale, wigi za Kichina, sijui wigi za namna gani, kwa sababu nywele zake zimekuwa zinapukutika kila ukuchao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jitahidi upate dawa hii ambayo wewe niambie tu shekhe, nataka ile dawa ya kuondosha uchawi wa nywele, nataka ile dawa ya kuondosha uchawi wa nywele biidhnillahi tabaraka wa taala, na mimi nitakupatia dawa hiyo na itaenda kuondoshea matatizo mazito ambayo nakuja kuyaeleza sehemu ya pili ya mada hii, sihr ash-sha'ri, uchawi wa nywele, kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, kabla sijakuaga katika sehemu ya kwanza, nipende kwanza nikuambie na nikuombe ndugu yangu kipenzi changu kwamba chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri litakapotoka basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Nikuage kusema dumu fi riayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.